Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa salawatullahi alaihim alhudatu arwatu washurafa. Leo ni Ramadhani ya 14 na bado tumo ndani ya kumi la maghfira, kumi la msamaha. Tutatizama watu wanne ambao kwamba wameruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani. Mtu wa kwanza ni mtu mgonjwa mwenye maradhi ambayo kwamba yamemshinda kabisa kuweza kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wa pili, mtu aliyekuwa safarini katika safari ndefu kabisa ameruhusiwa kula na kuja kulipa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atakapofika katika sehemu yake anapoelekea. Lakini mtu wa tatu ni mnyonyeshaji au mama mjamzito ambaye anajihofia yeye au mtoto wake kuwa anaweza kuwa na afya iliyodhoofika kwa sababu ya kukaa bila ya kula katika mchana wa Ramadhani. Na mtu wa mwisho ni mzee sana, kwa ule ukongwe wake akashindwa kuhimili njaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa ndio watu ambao imehalalishwa bila kipingamizi kula katika mchana wa Ramadhani. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.